Hapo ni sentimita 30.
Kwa sababu wewe mshauri ndio mtu wa kwanza kuangalia ramani na ujenzi unavyoondoka. Kama kuna variation, wewe ndio mtu wa kufanya variation. Kama kuna design imekosewa, wewe ndio mtu wa nini wa kurecommend kwamba hapa hii design kwa hali ya hapa na nini. Lakini ninavyoliangalia jengo halifanani. Kwa hiyo ninasema hivi, jengo hili mtapojenga lote, nikilikuta ni mtavunja jengo lote, mtajenga jengo nini jipya kwa gharama zenu. Tumeelewana?
Sawa.
Lete kitabu ni saini hapa. Wewe andika, toa kopi hii, mwanasheria wa halmashauri agonge kwa muhuri. Alafu nipate niende naye. Kama nilivyosema, endapo jengo lile mtapokuwa mmesema kwamba mtaondoa udongo ule na mtaweka paving block na kila kitu, nikilikuta lile jengo bado liko chini, lina uwezo wa kuingia maji, manake mtavunja, mtalijenga kwa gharama yenu wenyewe na serikali haitoingia gharama hata senti 5. Kwa hiyo tumeelewana kwamba jengo la utawala mtapomaliza shughuli zenu zote, mimi sijalizika nalo, lakini nyinyi mnasema kutokana na mambo yenu ya kiinjinia kwamba lile jengo mnalizika nalo. Kwa hiyo nawaomba jengo lile mtapomaliza, litapokamilika na kuweka paving block, likionekana linaruhusu kuingiza maji, jengo lile mtalivunja na mtajenga kwa gharama zenu 100%. Tumeelewana? Na hapa tumesha sainiana na ile copy ninaondoka nayo mimi sasa. Itakuwa kama reference point yangu siku yote ninapokuja kuna kuja kufanya ukaguzi. Lakini naomba niwaambie kwa ujenzi wa jengo lile mimi sijalizika. Kiufupi niwaambie hivi. Ujenzi wa jengo lile twaje sijalizika. Kwa hiyo nawashukuru sana.